Ni matumaini yangu Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Karibu sasa katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, wakazi wa kata ya Sandali wilaya ya Temeke wameomba serikali kunusuru nyumba zao zinazodaiwa kujengwa kwenye hifadhi ya reli ya Tazara na kuwekewa alama ya X zisivunjwe. Taarifa ya James Liatu inasomwa na Asia Matona.
Waswahili husema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hivi ndivyo ilivyo kwa Bi Mwajuma Mohamedi ambaye nyumba yake imewekwa alama ya X ikitakiwa kuvunjwa.
Hivi Tanzania bomoa bila senti 5, mimi naenda kukaa wapi? Kula nasaidiwa, kuvaa nasaidiwa, je, nitakwenda kukaa wapi mimi jamani?
Kilio hiki hakimgusi Bi Mwajuma pekee, bali ni kwa zaidi ya nyumba 180 zilizowekwa alama ya X, ambapo tayari mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA imeshaandika barua ikitaka wavamizi wa reli kubomoa majengo ndani ya siku 60.
Tupo hapa miaka chungu mzima, mpaka sasa hivi tunaambiwa sisi tuhame. Wengine tumejengewa na ndugu zetu, sasa ndugu zetu hawapo. Kama hivi hali yangu shida, macho sioni, mimi nitakwenda wapi?
Nimeachiwa nyumba na mume wangu, mume wangu amefariki, ameniachia wajukuu, baba yao amefariki, mama yao kaondoka, kaolewa mbali huko na watoto nahangaika nao, nije kubomolewa, nitakwenda wapi na watoto wale mama?
Ramadhan Rajabu ni mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia wahanga bomoa bomoa, anaeleza hatua walizochukua.
Kwa sababu sheria ya mita 15 mjini kwa mita 30 vijijini ni sheria ya kimataifa. Lakini la tatu, hata Rahako reli ya kati mpaka leo wanawahimiza watu waache mita 15 mjini, mita 30 vijijini.
Naye mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa 12 kata ya Sandali, Zuberi Kabumanyoni, ameeleza kuwa kama serikali inataka kutoa eneo hilo kwa mwekezaji, ni vyema wakashirikisha wananchi hao.
Lakini hatukatai maendeleo. Kama kweli kuna mwekezaji anataka kuja labda kuongeza reli ya pili, hatuwezi kukataa maendeleo. Lakini tunachotaka basi tushirikishwe, ikiwezekana hawa watu basi watafutiwe sehemu ya kwenda, sehemu nyingine ya kwenda kuishi ili walipo hata fidia kuliko kwa watoto kama wanyama.
Juhudi za kupata uongozi wa mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia ili kutolea ufafanuzi wa jambo hili bado zinaendelea.